Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allahu jalla wa ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tunaendelea na kitabu Al-Janaiz, kitabu kinachohusu mazishi, na ni hadithi nambari 462 kwa mujibu wa kitabu changu, na kwa vitabu vingine ni hadithi ya 29 tokea mlango huu uanze. Namba 462 ni kwa tokea mwanzo wa kitabu cha Bulughul Maram, lakini kwa kuzingatia hadithi za mlango huu basi ni hadithi nambari 29. Anasema rahimahullahu ta'ala, wa an Abdurrahman bin Abi Layla qal, kutoka kwake Bwana Abdurrahman bin Abi Layla amesema, kana Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu, alikuwa sahaba Zaid bin Arqam radhi za Allah ziwe juu yake, yukabbiru ala janaizina arba'a, alikuwa akileta takbira katika maiti zetu mara nne. Yani analeta takbira nne akiswalia maiti, sawa eh? Wa annahu kabbara ala janazatin khamsan, na kwamba yeye alileta takbira juu ya maiti mara tano vile vile alileta takbira tano. Fasaltuhu, nikamuuliza, faqala, akasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukabbiruha, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akizileta pia hizi takbira tano vile vile, sawa eh? Rawahu Muslimun wal arba'a, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim na maimamu wanne. Wa an Ali radhiyallahu anhu, na kutoka kwake Sayyidina Ali radhi za Allah ziwe juu yake, annahu kabbara ala Sahl bin Hunayf sittan, kwamba yeye alimletea takbira bwana Sahl bin Hunayf, yani takbira sita, mara sita akamletea, sawa eh? Waqala, na akasema, innahu badri, hakika huyu ni sahaba wa Badri aliyeshiriki vita vya Badri na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio maana nimemletea mimi takbira sita. Rawahu Sa'id bin Mansur, hadithi hii imepokewa na Sa'id bin Mansur, wa asluhu fil Bukhari, na asli yake ipo katika Sahihi al-Bukhari. Kwa hiyo hadithi hii ni hadithi sahihi kabisa kama ilivyokuja katika Talkhis ambayo imepokewa na Imam Bukhari katika sahihi yake kutoka Sayyidina Ali bin Abi Talib kwamba annahu kabbara ala Sahl bin Hunayf mara sita, kwamba alileta takbira kwa Sahl bin Hunayf, ambapo zada al-Barqani au al-Burqani fi mustakhrajihi sittan, ameleta mara sita, sawa eh? Na ikaja vile vile khamsan, alileta mara tano. Lakini pia imepokewa riwaya ya Sa'id bin Mansur kutoka katika tariqi al-Hakam bin Utaiba annahu qal, kwamba amesema, kanu yukabbiruna ala ahli badrin khamsa wa sita wa sab'a, sawa eh? Kwamba walikuwa wakileta takbira kwa wale masahaba wa Badr walioshiriki vita vya takbira tano, sita mpaka saba, sawa eh? Azahu fi Talkhis al-Habir li Sa'id ibn Mansur. Amesema Al-Albani katika kitabu al-Janaiz, Wa amma sittu was-sab'a, ama hizi takbira 6 na 7, fafiha ba'dhu al-athari al-mawqufa, zimepokewa baadhi ya athar na mapokezi ambayo yamesita kwa masahaba, yani hayo yametokea kwa masahaba. Nasema walakinaha fi hukmi al-ahadithi al-marfu'a, lakini mapokezi hayo yanachukua hukmu ya hadithi zilizofika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zilizoinuliwa marfu'a, yani hadithi ambazo zimeinuliwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Lianna ba'dha kibari as-sahaba ata biha ala mashhadin min as-sahaba duna an ya'tarida alayhi ahadun minhum. Nasema kwa sababu baadhi ya masahaba wakubwa wakubwa walizileta hizi takbira katika hadhira ya masahaba, mbele ya masahaba bila ya kupinga yeyote miongoni mwao. Sawa, eh? Bila ya kupinga yeyote miongoni mwao. Sawa, eh? Kwa hiyo hizi takbira zikiongezeka 6, 7, basi pia nazo zimepokewa kutoka kwao masahaba, na zikitokewa kutoka kwao basi inakuwa kama vile zimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawawezi kufanya jambo au kuongeza jambo katika dini bila ya kuwa na mashiko nalo. Sawa, eh? Al-awwal, ya kwanza, hadithu Abdullah bin Ma'qil kwamba anna Aliyan salla ala Sahl bin Hunayf fakabbara alayhi sita. Moja katika hadithi hiyo ni hadithi ya Abdullah bin Ma'qil kwamba Sayyidina Ali alimsalia Sahl bin Hunayf akaleta takbira mara sita. Kila takbira mara sita, hadithi ambayo imepokewa na al-Imam al-Hakim na Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra. Lakini kutoka kwa Abdi Khair kwamba kana Aliyun yukabbiru ala ahli Badrin sita, kwamba alikuwa Sayyidina Ali akileta takbira kwa watu wa Badri mara sita, kuonesha ile heshima yao na utukufu wao. Wa ala ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khamsan, na kwa masahaba wengine waliobakia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akileta takbira 5. Wa ala sairi nnasi arbaa, na kwa watu wengine waliobakia analeta 4 kama ilivyo kawaida. Akhrajahu at-Tahawi wa Daraqutni wal Baihaqi wa sanaduhu sahih. Kwa imepokewa na Imam Tahawi, Daraqutni, Baihaqi na isnadi yake ni sahihi. Wa rijaluhu thiqatun kulluhum, na wapokezi wake wote ni watu madhubuti. Na ya tatu ni an Musa bin Abdullah bin Yazid kwamba anna Aliyan kabbara ala Abi Qatada sab'an wa kana badriya, kwamba Sayyidina Ali alileta takbira kwa Abi Qatada mara 7 na alikuwa ni mtu wa Badri, katika masahaba aliyoshiriki Badri. Akhrajahu at-Tahawi wal-Baihaqi bisanadi sahih ala shart. Na hii ndiyo kuwatukuza watu wa Badri, sio ile kufanya ushirikina kupitia yale majina yao, wanaitwa Ahlbadiri, yani Ahlul Badr. Watu wanafanya ushirikina kupitia kwa masahaba wakubwa hawa. Sio nitakusomea Ahlbadiri wewe. Kwa nini? Eti ndo wanatumia majina yale ya walioshiriki vita vya Badr, masahaba takriban 300 na yasoma majina yao, alafu wanatumia mambo mengine ya shirki, sijui ndimu, sijui pini, na nini, chumvi, mtihani kwa kweli. Kwa kweli watu wema hawatukuzwi hivyo, wala haifai kuwatumilia katika mambo ya ushirikina. Watu waache jambo hilo, si jambo jema kabisa. Hadithi inayofuata, wa Jabir radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukabbiru ala janaizina arba'an, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akileta takbira katika maiti zetu mara nne. Wa yaqra'u bi fatihati alkitab fi takbirati alula, na alikuwa akisoma fatihati alkitab katika ile takbira ya kwanza. Sawa, eh? Rawahu Shafi'i bi isnadin dhaif, hadithi hii imepokewa na Imamu Shafi'i kwa isnadi dhaif.
Sawa eh? Akasema mshereheshaji kwamba qala al-Hafidh fi al-Fath, amesema Imam Hafidh katika Fath al-Bari, inna Sheikh Ibn al-Arabi afada fi sharh at-Tirmidhi anna sanadahu dhaif, kwamba Ibn al-Arabi amesema hivyo katika kitabu chake cha Sharh at-Tirmidhi kwamba isnadi yake ni dhaif. Wa ala maana hadha al-hadith amalu al-muslimin al-an, lakini matendo ya Waislamu wanaifanyia kazi hadithi hii kwamba maana yake ni sahihi, pamoja na kwamba isnadi yake ni dhaif, lakini maana yake ni sahihi kwamba takbira ya kwanza tunasoma suratu Fatiha. Walidha qala Ibn Abd al-Barr, na kwa ajili hiyo basi akasema Ibn Abd al-Barr, inaqada al-ijma'u ba'da dhalika ala arba'in, kwa hiyo kukapita ijma', makubaliano ya wanazuoni katika hali hiyo, katika sala hiyo juu ya takbira nne. Wa ajma'a al-fuqaha, na wakakubaliana pia wanazuoni wa fiqhi, wa ahlu al-fatwa bil amsar, na watu wa kutoa fatwa, wanazuoni wa fatwa katika miji mbalimbali wamekubaliana juu ya kuleta takbira nne vile vile, ala ma jaa fil ahadith as-sihah, juu ya yale yaliyokuja katika zile hadithi sahihi kwamba wamekubaliana kwamba uchache wa sala ya maiti ni takbira nne. Sawa eh? Na hadithi inayofuata zote hizi zina maudhui moja, ndio maana tunazichanganya, alafu tutazisherehesha kwa pamoja inshallah. Akasema wa an Talha bin Abdullah bin Auf radhiyallahu anhu qal, amesema sallaitu khalfa ibn Abbas ala janaza, anasema nilisali nyuma ya Ibn Abbas kumsalia maiti. Anasema faqaraa fatihata alkitab, akasoma fatihata alkitab, yani surat alfatiha, alhamdulillah rabbil alamin. Faqala, akasema lita'lamu annaha sunna, ili mujue kwamba kufanya hivi ndiyo mwenendo wake Mtume sallam, ndiyo sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam al-Bukhari. Sasa twende katika sharhi ma yu'khadhu min al-ahadith, yale mafunzo yanayopatikana kupitia hadithi zetu hizi. Hadithi tuliyoangalia mwanzo kabisa yadullu ala anna takbira fi salati aljinazati arba'u takbirat, inajulisha kwamba takbira za sala ya maiti ni nne. Wa anna hadha huwa almutaqarriru inda sahaba, na kwamba jambo hili ndilo lililothibiti na kupokewa kutoka kwa masahaba, isipokuwa Zaid bin Arqam alizidisha katika moja ya sala zake takbira moja, ikawa ni ya tano. Walipomuuliza akasema kwamba alikuwa Mtume sallam akileta takbira hiyo, lakini ilivyokuwa inajulikana kwamba zipo nne. Ama ile riwaya Said bin Mansur kwamba Sayyidina Ali radhiallahu anhu alizidisha katika swala alivyomsalia Sahl bin Hunayf akaleta takbira sita, kama kwamba walimuuliza akawaambia kwamba anna almayita min ahli Badr, kwamba huyu niliyemsalia ni katika watu wa Badr. Wa ahlu badrin lahum maziyatu fadlin ala ghairihim, na watu wa Badr wana fadhila zaidi kuliko watu wengine. Faqala an-Nawawi, akasema al-Imam an-Nawawi, ajma'at al-ummatu ala anna at-takbirati arba' bila ziyadatin wala nuqsan. Sema Imam Nawawi kwamba umma umekubaliana na kupitisha kwamba hizi takbira za sala ya maiti ziko nne bila ya ziada wala kupunguzwa. Ama hadithi hii ya Jabir iliyopokewa na Imamu Shafi'i tukasema kwamba ni dhaifu, inajulisha kwamba Mtume SAW sallam alikuwa akileta katika takbira ya maiti takbira nne, na annahu qad yazidu ila thamani takbirat, na kwamba huenda zikazidi zaidi mpaka takbira nane. Hatta jaa na'yu Najashi fakabbara alayhi arba'an, mpaka ilipokuja ile habari ya kifo cha Najashi yule mfalme wa Habasha, Basi akaleta takbira nne. Thumma thabata ala arba'in hatta tawaffahu Allahu, kisha akabaki tena na zile takbira nne mpaka kifo chake. Sawa. Kwa hiyo alikuwa akileta nne, baadaye akaenda 5, 6, 7, 8 mpaka ilivyokuja kile kifo cha Najashi, tena akaendelea na nne mpaka akafariki. Sawa eh? Fi al-Bukhari wa Muslim, na imekuja katika Bukhari na Muslim, an Ibn Abbas wa Jabir wa Abi Huraira wa ghairihim, kutoka kwao wao na wengineo, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yukabbiru fi salati al-janazati arba'a, kwamba Mtume sallam alikuwa akileta takbira katika swala ya jinaza mara nne. Wajamaa Umar radhiyallahu anhu an-nas ala arba'i takbirat, na Sayyidina Umar vile vile naye akaleta takbira nne. Waqala al-Hanafi ijtamaa ashabu Rasul sallam fi bait ibn Mas'ud, walikusanyika masahaba wa Mtume sallam katika nyumba ya Ibn Mas'ud. Faajma'u ala arba, wakakubaliana kwamba jamani, swala ya maiti ni takbira nne. Nayo ndio ilikuja katika hadithi sahihi. Naam. Tayib. Akasema al-Imam an-Nawawi, qad kana li ba'd as-sahabati wa ghayrihim khilafun fi at-takbir al-mashru', kulikuwa kwa baadhi ya masahaba na wengineo kuna ikhtilaf kuhusiana na hizi takbira zilizopo hasa katika sharia. Thumma inqarada dhalika al-khilaf, kisha ikhtilafu ile ikatoweka. Wa ajma'at al-ummatu al-ana ala annahu arba' takbirat, na ukakubaliana umma ya kwamba hizi ni takbira nne bila ziyadatin wala naqs, bila ziada wala upungufu. Na akasema Ibn al-Qayyim, wa kana sallallahu alayhi wasallam yukabbiru arba' takbirat, na alikuwa Mtume sallam akileta takbira nne. Sawa eh? Waqala alwazir an al-a'immati al-arba'a kwamba anna al-imam la yutabi'u ala ma zada ala al-arba'a. Sawa eh? Au la yutaba ala ma zada ala al-arba'a. Waqala Ibn Muwaffaq Ibn Qudama la khilafa annahu la yutaba ala ziyadati alayha wala tustahabu ijma'. Yani wanazuoni hawa wamekwenda kwamba imamu hatofuatwa akiongeza zile, watu watabaki pale pale mpaka nne. Ama hizi hadithi mbili fayadullani ala anna sunnata nabii sallam qira'atu al-Fatiha ba'da at-takbirati al-ula, zinajulisha kwamba mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusoma suratul Fatiha baada ya takbira ya kwanza, min takbirati salati al-jinaza, katika zile takbira za swala ya maiti. Waqala al-Hakim, na akasema al-Imam al-Hakim, ajma'u ala anna qawla as-sahabi min as-sunna hadithun marfu', wakakubaliana kwamba kauli ya sahaba kwamba miongoni mwa menendo wa Mtume sallam basi hiyo inakuwa ni hadithi marfu, yani imenyanyuliwa mpaka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii suratul Fatiha hiya ummul Qur'ani wa fatihatu, ndiyo mama wa Qur'ani na ndiyo kifunguzi chake, ndiyo ufunguo wa Qur'an. Wa qira'atuha ba'da awwali takbiratin min salati aljinaza, na kuisoma sura hii baada ya takbira ya kwanza ya swala ya maiti, fi ghayati almunasaba, hii ipo katika mnasaba mzuri sana, ipo katika mnasaba mzuri. Dhalika anna salata aljinazati duaun, hii ni kwa sababu swala ya maiti ni dua. Wa shafaatun lilmayit, na ni uombezi kwa yule maiti. Fa adabu dua, sasa adabu ya dua adabu za dua na utaratibu wake. An yuqaddama baina yaday thanai ala Allah ta'ala, ni ile kwanza kutangulizwe kabla ya kuomba kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, sawa. Wa ahsanu thanai huwa muqaddimatu fatihati alkitab, na sifa bora zaidi ni ule utangulizi wa suratul Fatiha ile tunasoma pale bismillahir rahmanir rahim, yani naanza kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu, alhamdulillahi rabbil alamin, yani shukrani na sifa zote ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa viumbe vyote.
Arrahman arrahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, ndiye mfalme wa siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndo tunakuabudu, wewe ndo tunakuomba msaada. Hizi zote ni sifa zake Jalla waala. Sasa baada ya sifa zote hizo, basi tunakuomba ya Rabbi, ihdina sirata mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao ulioneemesha juu yao, wakiwemo mitume, manabii, mashahidi waliowasadikisha mitume na waja wema wote, tuongoze njia ya hao. Ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale waliokasirikiwa ambao wameijua haki na hawakuifuata, wa mwanzo wao na wanaoingia mwanzo ni Mayahudi. Wala dhalin, wala waliopotea ambao hawakuijua haki na wala hawakuweza kuifuata, ambao mwanzo wao ni Manasara. Sawa, eh? Kwa hiyo kwa kuwa sala ya maiti ni dua, na dua kwanza itangulizwe nani? Sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sifa nzuri zaidi ni hii Suratul Fatiha. Ndio maana ikasemwa kwamba ipo katika mnasaba mzuri zaidi. Na fil hadithi dalilun, katika hadithi hii kuna dalili ala annahu yahsunu fil imami, kwamba ni vyema kwa imam an yajhara fi ba'd alqiraa, kudhihirisha baadhi ya kisomo, au dhikri fi sala, au dhikri katika sala. Kama tulivyoona kutoka kwa Ibn Abbas, pamoja na kwamba sala ya maiti inakuwa kimya kimya, lakini aliisoma ile Suratul Fatiha kwa sauti, sawa, ili liyulima alma'mumina hukma dhalik, ili awajulishe wale maamuma hukmu ya jambo lile kwamba ni jambo la sunna. Fa inna Ibn Abbas jahara bil Fatiha, kwani hakika Ibn Abbas alidhihirisha ile Suratul Fatiha ili awajulishe watu kwamba kufanya vile ni jambo la mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sunna huenda ikawa ni mustahaba na huenda ikawa ni wajiba kama ilivyo hapa. Kama hukusoma Suratul Fatiha katika swala ya maiti, basi wewe huna swala, kama ilivyo kama hukuisoma katika swala nyinginezo pia huna swala. Kwa hiyo kwa maana ya sunna pale, maana yake ni sunnatun wajiba, sunna ya lazima ya wajibu. Sio kila sunna mtu aseme si sunna tu. Kuna sunna nyingine za lazima wajibu. Tayari eh? Tayib. Na kama ambavyo ilivyo wazi na ilivyo dhahir kwamba inatakiwa si Suratul Fatiha na hizi adhkari na dua nyinginezo zote zisomwe katika hali ya ukimya. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo hapa imeelezwa kwamba katika ile takbira ya kwanza tu tunachokisoma. Je, takbira ya pili, takbira ya tatu, takbira ya nne tunafanya nini? Itakuja hapa hadithi mbele kueleza dua ya maiti. Lakini hii takbira ya pili tunafanya nini? Kama inavyojulikana kwamba baada ya takbira ya pili tunamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ile as-salatu al-ibrahimiyya, sala ya Kiibrahimu ambayo tunaisoma katika tashahud ya mwisho. Sawa eh? Nasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid. Tayari eh? Na imekuja katika mifumo mbalimbali, inawezekana kwamba mtu amehifadhi mfumo ambao ni tofauti na huu. Almuhimu kwamba iwe imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni baada ya takbira ya pili. Sasa baada ya takbira ya tatu sasa ndiyo inakuja dua lilmayit.
Kumwombea dua maiti. Sasa hadithi hii inayofuata ndiyo inayoeleza dua hiyo ni dua gani. Hadithi inayofuata, wa an Auf bin Malik radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwake Sayyidina Auf bin Malik radhi za Allah ziwe juu yake amesema, salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala janaza, yani alisalia Mtume sallallahu alaihi wasallam maiti. Fahafidhtu min duaihi, nikahifadhi katika dua yake aliyokuwa akimwombea maiti yule, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأدخله الجنة وقه فتنة القبر وعذاب النار. Rawahu Muslim. Sawa, eh? Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha dua aliyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaombea maiti anapowasalia. Anaomba dua hii, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ewe Mola msamehe na umrehemu, msamehe maiti huyu na umrehemu, waafihi waafu anhu, yani na umsamehe, umsamehe kutokana na madhambi, lakini pia waafu anhu, kwa maana muafat ni ile kusalimishwa, umsalimishe, waafihi na umsalimishe, waafu anhu na umsamehe tayari. Wa akrim nuzulahu, na kirimu mafikio yake, atapofikia kaburini basi yale mafikio yafanye ni mafikio ya ukarimu. Wawasi' mudkhalah, na tanua maingio yake, yani sehemu ambayo atakayoingia kaburi lake basi litanue, usilifanye kwamba liwe limebana. Waghsilhu bilmai wathalji walbaradi, na mkoshe kwa maji na theluji na barafu. Wanaqihi min alkhataya, na umtakatishe kutokana na makosa. Kama yunaqa thawbu alabyadu min addanas, kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokana na uchafu vile. Nguo imechafuka, lakini baada ya kukoshwa imekuwa safi kama vile haikuingia uchafu. Waabdilhu daran khairan min darihi, na umbadilishie yeye nyumba ambayo ni bora zaidi kuliko nyumba yake aliyokuwa akiishi duniani. Wa ahlan khairan min ahlihi, na familia au mume au mke, sawa, au watu, yote inakuja bora zaidi kuliko familia yake, kuliko watu wake. Wa adkhilhu aljannata, na umwingize peponi. Waqihi fitnata alqabri, na umkinge na fitna za kaburi. Wa adhaba an-nar, na umkinge pia na adhabu za moto. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Kwa hiyo hadithi hii ndiyo hizi zote zinakuja katika ile takbira ya tatu. Baada ya takbira ya tatu ndio unaomba dua hii, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Na hiyo ni maiti akiwa ni mwanamme, lakini akiwa ni mwanamke inabidi ubadilishe hii dhamiri huku mwisho, useme Allahumma ighfir laha warhamha waafiha wa'fu anha waakrim nuzulaha wawassi' mudkhalaha waghsilha bilmai wathalji walbarad, kama hivyo inakwenda tena. Na wakiwa wawili basi utabadilisha vile vile, Allahumma ighfir lahuma warhamhuma waafihima wa'fu anhuma, sawa. Hapo ndo unaona umuhimu wa kusoma lugha ya Kiarabu, kwa sababu inaathiri pia katika ibada zetu. Kama hujui japo misingi midogo midogo kama hiyo, inaweza ibada ikakupa shida. Hapa ni niwaombee vipi?
Hii dua hii Kwa lugha ya Kiswahili.
Maswali tutatoa fursa mwisho, sawa? Maswali tutatoa fursa mwisho. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tuwe angalau tunaijua lugha yetu ya Kiarabu, sawa eh? Ili tuweze kuisoma au kubadilisha pale kunapokuwa na haja ya kubadilisha, na wakiwa wengi tutasema Allahumma ighfir lahum warhamhum waafihim, sawa eh? Ila akhirihi, mpaka mwisho wake, sawa eh? Na hadithi pia inayofuata inaeleza dua hizo hizo kwa ajili ya maiti. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwake Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, idha salla ala janazatin yaqul, alikuwa anaposwalia maiti husema, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ewe Mola msamehe aliye hai miongoni mwetu na aliyekufa, washahidina wa ghaibina, na aliyekuwepo na asiyekuwepo miongoni mwetu, wasaghirina wa kabirina, na mdogo na mkubwa wetu, wote wasamehe ya Rabbi. Wadhakarina wa unthana, na mwanamme na mwanamke miongoni mwetu, wote wasamehe ya Rabbi. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala alislam, ewe Mola utakayembakisha miongoni mwetu ukampa uhai, basi mhuishe katika Uislam, bakishe katika Uislam. Waman tawaffaitahu minna fatawaffahu ala aliman, na utakayemfisha miongoni mwetu basi mfishe katika iman, afe akiwa ni mu'min. Allahumma la tahrimna ajrahu wala tudillana ba'dahu, yani ewe Mola usitunyime sisi ujira wake maiti huyu, na wala usitupoteze baada ya kuondoka kwake. Hadithi hii rawahu Muslimun wal arba'a, imepokewa na Imamu Muslim na maimamu wanne. Tayari hapo eh? Tayib. Kwa hiyo hadithi hizi zote zinaonesha zile dua ambazo tunazopaswa tuzilete baada ya takbira ya tatu. Lakini wanasema wanazuoni kwamba baada ya takbira ya nne ni wakati wa kuwaombea sasa waumini wote wa kiume na wa kike. Sema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat. Sawa eh? Ni dua kwa ajili ya waumini wote wa kiume na wa kike. Au wengine wakasema hapa Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu walilmuslimina ajma'in. Sawa eh? Pia kipengele hicho kinahusisha kuwaombea dua Waislamu wote. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya dua ambazo zimekuja kwa ajili ya kumwombea maiti, na zipo dua nyinginezo kama vile dua ya mtoto maiti akiwa ni mtoto, basi kuna dua zake, sawa eh? Kama vile ilivyopokewa kutoka kwake Mtume sallam, Allahumma ja'alhu faratan wa dhukhran liwalidayhi wa shafi'an mujaba. Hizo ni dua za kumwombea maiti mtoto yani kwa maana unawaombea wale wazee wake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jalie yule awe ni mtangulizi wao peponi na awape mbadala wa yule ambaye aliyetangulia, sawa. Kwa hiyo zipo dua mbalimbali. Tukirudi katika vitabu vya adhkar na dua, basi tutazikutia huko. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuendelea na darsa yetu hii katika darsa ijayo biidhnillah.
Leo tufikieni hapo, wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, katika kitabu chetu hichi kidogo tumefikia wapi? Naam, mashekh, adhan. Hii haifanyi kazi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Allah, ashhadu anna Allah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Naam, tumefikia wapi? Shartu thani. Ashartu thani, sharti ya pili katika masharti ya sala ni alaqlu, kuwa na akili timamu, kuwa na akili timamu. Wa dhidduhu aljunun, na kinyume chake ni wenda wazimu. Kama mtu hana akili timamu katika sala, basi huyo sala yake haikusihi kwa sababu itakuwa imekosa sharti. Walmajnunu marfu'un anhu alqalam, na mwenda wazimu ameondoshewa kalamu ya kuandikiwa mema na maovu, hata yufiq, mpaka azinduke au mpaka apate akili yake. Wadalil, na dalili hadith ni hadithi ya Mtume sallam aliposema, rufia alqalamu an thalathati, imeondoshwa kalamu kutoka kwa watu wa aina tatu. Annaim hatta yastayqiz, aliyelala mpaka amke. Walmajnunu hatta yufiq, na mwenda wazimu mpaka azinduke, yani apate akili zake apoe. Wasaghiru hatta yablugh, na mtoto mdogo mpaka abaligh, akue. Sawa eh? Kwa hiyo tunaona kwamba katika masharti kama tulivyoona darasa iliyopita ni Uislamu. Kwanza mtu awe ni Muislamu, alafu awe ana akili timamu. Tutakuja kuona sharti ijayo kwamba atamyiz, upambanuzi, kwamba mtu awe anapambanua hata kama hajabaligh mtoto, lakini awe anapambanua, basi hapo sala kwake itakuwa ni sahihi tayari. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuendelea katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jal. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Naam.
Swala kwa pengine la maiti, inawezekana labda mtu bado ile hajafa, bado hajafa, utakuta watu kwa pengine wanakaa ile wanamsomea.
Mpaka tuseme tayari kashakufa, maiti tayari kashakufa, na watu sana tu wanakuwa wanasoma sura pia.